Ulikuwa mzuri, mchezo uliwa favor Yanga. Yanga waliongoza kwa position kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili. Mazembe kipindi cha kwanza walicheza vizuri kidogo, eneo lao la kati pale walicheza vizuri, lakini Yanga baadaye nafikiri mwalimu alifanya mabadiliko. Kwa mabadiliko yale yaliwapa nafasi sana Yanga ya kumiliki mpira muda wote, na Mazembe kwa kweli walikuwa wanacheza vizuri, lakini wakifika kwenye ile ingo ya mwisho ya kumalizia walikuwa wanashindwa. Walipata nafasi kama tatu nne kipindi cha kwanza, walishindwa kuzifanyia kazi. Ile nafasi inakuja, nani anapiga, afu golikipa anaikamata na iachia, wanakuja wanafanya finishing. Ni magoli yao, hata ukiangalia ligi kuu ndo magoli mengi sana wanafunga ya luza luza. Unaelewa? Kwa hiyo Yanga walijitahidi, wamecheza vizuri, lakini naona wana shughuli mbele wanakoenda, kwa sababu namuona Nabi sasa hivi anacheza mpira wa kufunguka, amuogopi mpinzani wake ugenini wala nyumbani, yeye anafunguka. Kwa hiyo kitu kikubwa anachojua kwamba mimi nikifunguka, hata yule mwenzangu naye ataogopa, atakuja, naweza nikapata matokeo. Sasa huko anakoelekea sasa hivi hatua ya robo finali anakutana na Magiant, afu ni mechi mbili. Moja nyumbani, moja ugenini. Kwa hiyo ukikutana na mtu kama Piramidi, kwa sababu nahisi anaweza kapangwa na Piramidi. Kwa hiyo lazima uwe ujue jinsi ya kufunguka kwenda kushinda na jinsi ya kulinda. Unaelewa? Kama unafunguka tu unashambulia, I say utapigwa nyingi sana. Kwa hiyo naona wamecheza mechi nzuri. Niliwasikitikia tu kitu kimoja Mazembe. Mazembe wanafungwa ardhi ya nyumbani kwao na rais wao yupo Moise Katumbi, yuko uwanjani. Ni dharau, afu inauma sana. Afu nilijiuliza kama rais wa timu unaenda kuisapoti timu kwa kitu gani kama timu yako inapoteza kwenye ardhi ya nyumbani? Unaelewa? Hakuna furaha, mashabiki wa kwao, kila kitu. Unaelewa, ni kitu ambacho kinauma kwa kweli. Mazembe wana safari ndefu ya kujiandaa. Nafikiri msimu unaokuja kama kweli wanatengeneza kikosi wanaweza kufanya vizuri, lakini msimu huu Mazembe wamekuwa wazembe kwa kweli.
Unaiona Yanga kufanya vizuri hatua za mbeleni?
Swala la kufanya vizuri au kuto kufanya vizuri nategemea watapangwa na nani hatua ya hapa ya robo finali, unaelewa? Lakini timu yoyote watakayopangwa nayo kwenye hatua ya robo finali, simuoni Yanga akisurvive. Simuoni Yanga akisurvive. Na muona Yanga akiishia hapa hatua ya robo finali, huko mbele hawezi kutoboa kwa sababu huko mbele kuna watu wana discipline zaidi. Unaelewa? Watu wanajua nini ladha ya mashindano ya CAF, nini ladha ya mashindano ya CAF Federation. Wanajua ladha yake. Kwa hiyo namuona Yanga ni mtu ambaye anacheza kimihemko zaidi. Unaelewa eh? Mihemko ya mashabiki, viongozi. Yaani wao sasa hivi kumfunga Mazembe wameshaona kwamba wameifunga dunia nzima. Unaelewa eh? Kumfunga Mazembe ndio imekuwa historia sasa hivi kila kukicha. Unaelewa? Na mimi niwaambie Simba kamfunga Al Ahly. Simba kamfunga FC Vita wa moto ndani nje na goli za kutosha. Sisi tumemfunga FC Vita nyumbani kwake nafikiri goli 3. Kaja kwa Mkapa kachezea goli 4. Unaelewa? Na hakuna mayoe, hakuna mbwembwe, unaelewa, tumetulia. Kwa hiyo naona kabisa Yanga wana timu nzuri, wana kikosi kizuri. Wapunguze miemko, wacheze mpira. Na msi tena mdogo wangu Ally Kamwe, naona sasa hivi ana maneno mengi sana ya kejeli nini nini nini. Nilishamzuiaga maneno, mpira hataki hivyo. Tulia, ongoza football unavyotaka, waongoze mashabiki na wanachama kitu gani cha kufanya. Lakini mbwembwe mbwembwe za mdomoni mwisho wa siku unabaki na aibu, unaelewa, unashindwa kitu cha kufanya. Kwa hiyo waache miemko, wacheze mpira ndani ya pichi na wanaweza waka kwa uwezo ambao watakaoonyesha wanaweza wakatoboa, lakini kinyume na hapo ni ngumu sana, ni ngumu.
Kinyume na hapo ni ngumu sana. Tutoke hapo. Wekundu wa Msimbazi Simba imetoka ile chati ubora wa viwango baada ya kuingia katika hatua ya makundi na baadaye wakaingia katika hatua ya robo fainali. Simba imepanda nafasi moja, ilikuwa nafasi ya 10, sasa hivi nafasi ya 9 kwa ubora wa vilabu. Yanga wao wapo nafasi ya 28. Namungo wapo nafasi ya 68. Neno lako moja, kupanda kwa Simba kwa nafasi moja kutoka nafasi ya 10 mpaka nafasi ya 9. Kwa ubora wa vilabu, ya kwanza ikishikiliwa na Al Ahly na ya kwanza Al Ahly, ya pili Mamelodi na Raja Casablanca na hawa nini Wydad, nafasi ya 4 na kwanza wameshikilia hao. Neno lako moja kwa upande wa Simba.
Mimi niseme kitu kimoja kwa upande wa Simba. Simba ndo timu ambayo imeonyesha ubora kwetu Tanzania, na ubora huo naona sasa hivi unaanza kushikiliwa hata na watani zetu. Naona sasa hivi hata timu ya taifa pia inafanya vizuri. Kwa hiyo tutegemee kupanda zaidi ya hapa, tutegemee Simba itapanda zaidi ya hapa, tutegemee kuiona Yanga naye itapanda, tuitegemee kuona kama taifa pia tutapanda.
Kwenye viwango vya CAF, vya FIFA tutapanda. Kwa hiyo niseme kitu kimoja kwamba kwa kupanda kwa viwango hivi ni kitu kizuri, na ni jinsi gani ninavyoonyesha watu wanaanza kufuatilia mpira wa Tanzania na kujua Tanzania kuna nini. Na sasa tukae tayari kuanza kuwauza vijana wetu. Ndio maana mimi nawaambiaga kila siku hata ndugu zangu upande wa pili hawa utopolo kwamba mchezaji ikifika wakati anataka kuuzwa au anataka kuondoka auzwe, sio mnambania bania. Duniani biashara kubwa ya mpira ni kuuza wachezaji, unaelewa? Na sio kumbana mtu, unaelewa? Kwa hiyo ifike kipindi tuanze sasa kuuza, kwa sababu watu sasa hivi wanaitazama ligi yetu, mawakala wanakuja hapa, wanakuja kusurvey, wanakuja kuangalia wachezaji, wanakuja kuangalia nini kilichokuwepo, kwa sababu ligi yetu sasa hivi imekuwa kubwa, timu nyingi ukiangalia kama Kongo, taifa kubwa sana, lina timu nyingi, timu bora, limpeleka timu nne lakini zote zimekaa, unaelewa? Lakini sisi Tanzania tumpeleka timu nne, mpaka sasa hivi tuna timu mbili bado zipo kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo tutegemee viwango vya mpira katika shirikisho CAF vitapanda, FIFA vitapanda, unaelewa? Hata kiubora kama taifa pia tutapanda. Kwa hiyo nategemea kwamba kuiona Simba, kuiona Yanga ikiwa kwenye ubora na ikiwa inatetea zile nafasi ambazo tulizokuwa nazo za timu nne kila baada ya msimu kwenda kwenye mashindano ya kimataifa, kitu ambacho kinatupa heshima kama taifa. Unaelewa, ni kitu kizuri sana.
Baada ya hapo, afisa habari na mawasiliano Haji nani Ali Kamwe nani Ahmed Ali kwenye kurasa wake wa Instagram ameandika kwamba Simba ni miongoni mwa klabu ambayo iliyoingia robo fainali mfululizo mara tatu. Hakuna klabu yoyote, ina maana inashika katika nafasi tano vilabu ambavyo vilivyoingia robo fainali mfululizo ni Simba nao ikiwemo.
Mfululizo.
Alikuwepo Mamelodi, alikuwepo Esperance, akiwepo Al Ahly. Neno lako moja.
Always huwa nasema na naendelea kusema kwamba Simba tabaki kuwa giant wa mpira wa Tanzania. Na always kwamba historia inawekwa na Simba afu wengine wanafuata. Hizo ni rekodi ambazo kubwa zaidi. Hamna timu yoyote ambayo Afrika Mashariki na Kati, ukanda huu wa kwetu, ambayo ilichowahi kufanya kitu kama hicho, hakuna. Kwamba mara tatu mfululizo unaingia robo finali. Ina maana unachezea makundi kama mara nne mara ngapi. Unaelewa? Kwa hiyo ni timu ambayo Simba imejiwekeza, na ndio maana unavyoona Simba tukishaingia kwenye mashindano ya kimataifa, target yetu sio kuomba kwamba tunaomba tufike robo au tufike makundi. Sisi tunaomba sasa hivi tufike nusu, tucheze finali. Hii ni maombi sasa hivi ya mashabiki wa Simba na wanachama na viongozi na wachezaji. Yaani utamu na ladha hapa makundi na robo finali tumeshayaonja sana. Sasa hivi tunataka tuende pale juu, tukacheze nusu finali, tucheze finali, tujue ladha ya pale wakubwa wenzetu wana enjoy vipi. Unaelewa?
Na nafasi yetu tunaiona Simba.
Nafasi ipo japo kikosi chetu kipo hafifu sana. Kwa uwezo ambao kwa kikosi chetu kipo na kwa utaalamu ambao tuliokuwa naye na mechi za kimataifa, naona kabisa viongozi na wanachama na mashabiki tukishikamana tunafuata malengo pale tunapofika. Siku zote wanasema kwamba unaweza ukawa una kila kitu, unaelewa, ukawa una kila kitu, una pesa, ukanunua viungo vyote, unataka kupika pilau, lakini kuna siku unahitaji kula pilau, alafu unaona kabisa hela ndogo. Kwa hiyo ndio maana unaona kuna kitu ambacho unaweza ukakifanya na ukala pilau. Unaweza ukachukua kiungo fulani kidogo, hiki kidogo, ukala pilau. Kwa hiyo tuna kikosi hafifu, lakini tunaona kabisa kwa umoja wetu na nguvu yetu, tunaona kabisa Simba tuna uwezo msimu huu tukaenda kucheza nusu fainali.